Great and mighty,
Great and mighty God, there is none like you.
there is immortal,
Immortal, invisible God, faithful one, great and mighty one.
it is you are God. So unaona mimi nagusa mguu yangu na inaenda kwake. Kwa hiyo sema hii, ujue kitu watu wanaona ni maji, mafuta, hizi hawataka hawaonangi. Si unaona ile mguu ya huyu, mimi nimegusa wapi? Hapa. Huyu amekuja amefura sehemu ya siri yote. Na ni pastor. You are God all by yourself. Gusa na mikono yako yote, wacha kuogopa. Haya, 1 2 3.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Samson Wasike na nimeokoka.
Wasike Samson.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Mguu ilianza kuniuma kuanzia mwaka wa 2007.
2007.
Yeah. So vile ilianza kuniuma hiyo wakati nilikuwa nimetoka nyumbani ndio nimekuja Nairobi.
Baada ya kuja mjini.
Yeah. So nikaingia training yangu hiyo mwaka wa 2007 nikaanza kufanya. Nilifanya kama miezi kama 3 hivi. Mguu ikaanza kuniuma. Inaanza kuniuma ile uchungu yenye hauwezi simama.
Ilikuwa inaumia wapi kuanzia?
Ilikuwa inaumia hapa hivi. Naumia hapa hivi, ile yenye hauwezi simama hata kufanya chochote. Maybe ukae chini, hata ukikaa chini bado still inauma. Kufika mwaka wa 2021 nikarudi nyumbani tena. Na nilikuwa na rafiki yangu. Vile nilikuwa na rafiki yangu, tukifika nyumbani tukaanza ku worship Lord. Tuka worship Lord, nikajisikia tu nimeanguka chini.
Omwami wewe
Kuanguka chini nikafanya deliverance, nikasikia vizuri.
ukaworship?
Tukaanza ku worship, tukaanza kuimba tukiomba.
Oh, sawa.
So nikajikuta niko chini. So nikafanyia deliverance, nikakuja hiyo mguu ikatulia. So ikatulia, nikarudi Nairobi, nimekaa Nairobi. Sasa vile nimekaa, baada ya muda kidogo tena imeanza. Sasa imenitesa hivyo, nilikuwa nakuja hapa, kuna wakati tulienda kesha Utawala na ilikuwa inaniuma sana. Vile tulifika kesha, hata Pastor Edward hakuniombea. Nilikuwa tu nimeinua mikono hivi. Akakuja tu akanimwagia maji pa. Bwana asifiwe.
Amen.
Vile alimwagia maji nikajipata niko chini. Na vile nilirudi kwa nyumba na sikusikia uchungu yoyote.
Oh, Pastor Edward Mahindi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na sikurudi kanisani immediately. Tuliongea nitarudi, lakini sikurudi immediately. Na nikaendelea na mahali nilikuwa nashiriki. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa na kufika wakati tena nimerudi,
Wewe ngojea, wacha kwanza. Ukikuja Utawala ulikuwa hujatujoin hapa.
nilikuwa sijajoin hapa, nilikuwa mgeni.
Oh.
Yeah.
Nikakumwagia maji aje?
Ukanimwagia maji, unamwagaga maji hivi. Bwana asifiwe.
Ukapona.
Kutoka hapo sikusikia uchungu.
Hatukukemea ama kuombea.
Hamukukemea, haukuniombea, hata haukuniita mbele kuniambia kuja. Wewe ulinimwagia tu chini maji na nikaanguka chini.
Na ukaenda chini.
Kuanguka chini kurudi nyumbani, Uchungu imeisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka hata nikaambia ndugu yangu mwenye tulikuwa tumeenda na yeye, nikamwambia bwana, nilikuwa naumwa na mguu, lakini vile nilienda huko sijaisikia uchungu tena. Bwana asifiwe. Na tena nikakaa nje, sikukuja church. Ndugu yangu aliniambia nikuje church, lakini sikukuja. Nikaendelea tu. Sasa on Wednesday, ilikuwa on Wednesday, on Tuesday, ilikuwa Tuesday, nilikuja nikamwambia pastor shida yangu, akaniombea, nikaenda nyumbani.
Tuesday na Wednesday.
Vile aliniombea ni kutoka hapo nikasikia vizuri. Kufika nyumbani, kufika tu kukaa chini, nikaanza kusikia shida tena. Haya, nikarudi on Wednesday. Wednesday pia nikakuja, ndiye alinifanyia hapa deliverance mzuri. Nashangaa sana, alikuwa anashika hivi mguu yake na mimi niko pale ninatetemeka hivi. Bwana asifiwe.
Wewe ati ulikuwa unafanya aje?
Ulikuwa unashika mguu yako hivi na mimi nimesimama pale nasikia kutetemeka. Bwana asifiwe.
Ati nikashangaa sana. Nini nilikushtua hapo sasa?
Nilishtuka kwa sababu ile moto nilikuwa nasikia ilikuwa kali sana.
Ni mimi nikishika yangu wewe unasikia huko.
Ilikuwa nasikia huko.
Mko na hiyo video ya kitetemeka akishangaa. Alafu na hii sasa mchape yote pamoja, alafu tupee watu.
So kutoka hapo,
Hata mimi nashangaanga saa zingine. Wacha nikwambie ukweli. Umeona? Hizi vitu saa zingine watu wanataka nieleze. Wewe utajua aje mtu anakuja mtu wa mguu? Ndio ujue utashika mguu yake. Na utaweka nini huku kwa mapaja? Nilienda mahali wakasema niliweka vitu kwa makucha. Nikaanza kutumia macho, wakasema macho yangu iko sijui na vitu za wamama hapa. Mtu mwingine akasema utaanza kujikatakata wewe. Tumia wale wataki waache. Sasa kutoka hiyo
Kutoka hiyo siku sijaisikia kitu yoyote, sijaisikia maumivu, niko sawa na niko sawa na niko sawa.
wewe.